Unapotoka kuomba, muonekano wako sio muonekano ule wa kawaida. Na ndio maana Musa alipotoka kuomba mlimani, alipoonekana alikuwa anang'aa, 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 uso unang'aa, unameremeta. Waisraeli wanamuogopa, wanamkimbia, wanasema tafuteni screen protector mwekee mbele hapa, ili anatuunguza huyu mtu anang'aa. Lakini Musa alikuwa anajiona ni wa kawaida. Ngoja nikwambie, ukiwa mtu wa maombi, sio kwamba uso wako utang'aa kama tochi. Uso wako utang'aa katika jinsi ya kiroho. Katika ulimwengu wa roho utakuwa unang'aa sana. Unaweza ukajiona ni wa kawaida, lakini wanaokuona hawakuoni kuwa ni mtu wa kawaida. Vitu viovu vilivyokusudiwa kwako vinafukuzwa na kuondoka automatiki. Unapata mivuto. Ngoja, ukibadilishwa perception, muonekano wako wewe unasikilizwa. Unaweza kuwa na pointi nzuri, lakini hausikilizwi kwa sababu uso wako ni repelling face, ni uso unaopush watu mbali. Watu wanaanza kukufikiria kwenye mambo mazuri. Unaanza kushirikishwa kwenye vitu vyenye kuleta faida kwenye maisha yako na familia yako. This is the power of a praying man or woman. Hii ndio nguvu ya mwanamke au mwanaume anayeomba. Nikutie moyo, usiache kuomba. Maombi yako yasije yakaathiriwa na kiwango cha dhambi zako. Omba hivyo hivyo hata kama ni mtu ambao hufai. Maana hata hivyo katikati ya maombi yana uwezo wa kugeuza hata hali zako nyingine ambazo unazipitia automatic na kukata kala. Na hii ni kwa njia ya kwanza, inaitwa njia ya kubadilisha muonekano wako. Maombi yatakubadilisha muonekano wako. Anza kuomba, maombi yatabadilisha vile unavyojiona. Anza kuomba, endelea kuomba kama ulikuwa mwombaji. Maombi yatabadilisha vile watu wanavyokuona popote utakapoenda, na si tu humu. Ukienda Marekani, ukienda China, kwenye madili yako ya kibiashara, ukienda popote, kama ni mwombaji, watu watakukimbilia wakutendee mema. Maombi yana nguvu ya kugeuza sura. Maombi yana nguvu ya kugeuza muonekano wako.